Naomba tukaweza kuomba na wewe, na ndivyo tukaanza kulisikia neno la Bwana. Funga macho yako tuombe. Baba, katika jina kuu na takatifu la mwanao Yesu Kristo, tuanja mbele zako mchana wa leo tukikushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako, na tukiliinua jina lako linalopita majina yote. Baba, twatangaza ya kwamba wewe ndiwe mfalme wa wafalme, wewe ndiwe Bwana wa mabwana, wewe ndiwe kimbilio la wateule, wewe ndiwe msaada wakati wa mateso. Hatuna Mungu mwingine ila wewe tu, Yehova Mungu wa Israeli. Tunakukaribisha mahala hapa tunapoendelea kusikia mawazo yako ulio nayo juu ya maisha yetu. Tupe muongozo bora na thabiti, muongozo wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Tufungue macho tukakuona jinsi ulivyo, fungua mioyo yetu tukaweza kukusadiki Bwana, na ndivyo imani ya kweli ikandumu katika maisha ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Kaa nasi Bwana tunapoenda kulisikia neno lako, na tumekuomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen, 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 amen. Mtazamaji wangu mchana wa leo, majina yangu ni Mchungaji Kamanya. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Huyu Mungu amekuwa mwema, tena amekuwa mwaminifu zaidi katika maisha yangu, na nimeendelea kushikilia imani nikimuomba neema yake katika udhaifu wangu kama mwanadamu, na ndivyo nikaendelea kuwa mtakatifu na mwenye haki mbele yake Mwenyezi Mungu, na ndivyo akaendelea kunifanya makao na madhabahu ya Roho Mtakatifu, na kazi yake njema ikaendelea kutendeka katika maisha yangu. Nataka kukuletea neno la Bwana katika kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 43 na mstari wa 18 na 19. Mistari hiyo miwili tu. Biblia yangu ya Kiswahili yasema hivi: msiang'ang'anie mambo yaliyopita, wala msifikirie vitu vya zamani. Tazameni, mimi ninafanya kitu kipya, kinafanyika sasa hivi, nanyi mtaweza kukiona. Nitafanya njia nyikani na kububujisha mito jangwani. Haya ni maneno ya Mungu kupitia kinywa cha nabii wake Isaya. Mara nyingi tunataja Isaya kama nabii wa Mungu wa kweli, kwa sababu Isaya ni mmoja wa manabii waliotumiwa sana na Mungu hata kuwaonyesha watu mambo ambayo yatakuwa siku ambazo zinakuja. Isaya ni mmoja wa manabii waliotabiri kuhusu kuzaliwa kwa Mwokozi, na Isaya ni mmoja wa manabii waliotabiri hata Mwokozi atakaposulubiwa msalabani Kalvari atasababisha uponyaji wa kweli kwa kanisa. Isaya ni nabii wa Mungu, na maneno yote ya nabii tunayachukua kuwa ndio maneno ya Mungu kwa kanisa. Na siku ya leo Biblia imetaja mambo mawili ambayo ni muhimu sana. Jambo la kwanza inasema, msiang'ang'anie mambo yaliyopita, wala msifikirie vitu vya zamani. Msiang'ang'anie. Najua kama vile nilivyokuambia, tuna mambo mengi sana magumu, mambo mazito, mambo yaliyozaa majonzi, huzuni na kilio katika maisha yetu mwaka huu. Umekuwa ni mwaka wa huzuni nyingi. Umekuwa ni mwaka wa kuwapoteza wengi ambao ni jamaa zetu, wengine ni marafiki zetu, wengine ni Wakristo wenzetu. Umekuwa ni mwaka wa kilio, mpaka mtu mmoja akasema ya kwamba mwaka huu hata wanabiashara hawataki faida nyingine wala tu kuyahifadhi maisha yao. Mwingine naye akasema mwaka huu utakapoisha tukiwa hai tutakuwa tayari tumefaidika. Huu ni mwaka ambao watu wengi wametabiri mambo tofauti. Tumesikia maunabii ya aina yote, lakini siku ya leo nataka tukasikie maneno ya Mungu. Biblia inasema msiang'ang'anie mambo yaliyopita, msifikirie vitu vya zamani. Tuna mambo mengi sana kama vile nilivyosema ambayo Mungu anasema tusiang'ang'anie.
Mungu anasema tusiyafikirie. Wengine biashara zao zimeanguka, wengine ndoa zao zimeharibika, wengine tumaini waliokuwa nao katika biashara yao imeendelea kudhoofika, wengine hata imani waliokuwa nayo kwa mambo tofauti imeendelea kudidimia, wengine hata kulikuwa na tumaini ya kwamba wataajiriwa kazi, wengine walikuwa na tumaini ya kuanza biashara jipya, lakini hayo yote yameendelea kudokomea. Wacha nikwambie siku ya leo, Bwana anataka yeyote anayefikiria mambo hayo aachane nayo. Mambo yote ambayo tumeendelea kuyafikiria, tumeendelea kuyang'ang'ania, tuachane nayo. Biblia inasema mimi nitafanya jambo jipya. Je, unajua ya kwamba majira na nyakati zote ni za Mungu wetu? Kila majira, kila nyakati zinazotujia zote zinasababishwa na Mungu wetu. Wakati mwingine tuko na majira ya huzuni na ni ya Mungu. Wakati mwingine tuna majira ya furaha na ni ya Mungu. Wakati mwingine tuna majira ya vita na ni ya Mungu. Wakati mwingine tuko na majira ya amani na ni ya Mungu. Mungu anasema, tazama, mimi nitafanya kitu kipya. Hili jambo jipya ambalo Mungu anaenda kufanya, Biblia inasema ya kwamba jambo hili jipya mutaliona, na jambo hili jipya ni kutengeneza njia nyikani. Unajua nyika ni mahali ambapo pamejawa na ukavu. Unajua nyika ni mahali ambapo pako na jua kali. Unajua nyika ni mahali ambapo hapana tumaini. Lakini Biblia inasema ya kwamba katika nyika nitatengeneza njia. Na unajua ni Mungu anayetoa maneno haya. Na Biblia inasema ya kwamba heri wanadamu wote wawe waongo, lakini Mungu wetu atazidi kuwa Mungu wa kweli. Na kwa hivyo kama ni Mungu amesema anatengeneza njia, hivyo ni kumaanisha hilo jambo lazima litatendeka, kwa sababu Mungu si adhumani, yeye si mwanadamu aseme uongo. Heri wanadamu wote wawe waongo, lakini Mungu wetu atakuwa wa kweli. Kuna mtu ambaye ako katika nyika, kuna mtu ambaye anapitia katika jangwa, kuna mtu ambaye amedumu katika ukavu. Hakuna tumaini, hakuna njia, hakuna maji, hakuna uhai mahali ambapo amedumu. Lakini Mungu amejitokeza na kusema ya kwamba nitaenda kufanya jambo jipya. Jambo jipya linaenda kuchipuka, jambo jipya linaenda kuonekana, jambo jipya linaenda kutokea. Na lile jambo jipya ambalo Mungu anaenda kufanya ni ya kwamba katika nyika yako anaenda kutengeneza njia. Mtazamaji wangu, njia inaenda kutokea katika jambo hilo ambalo ni ngumu sana, katika majonzi, katika kilio hicho, katika huzuni hiyo ulio nayo, Mungu anaenda kutengeneza njia, na njia ni tumaini, njia ni uhai, njia ni maono mapya katika maisha yako. Biblia vile vile inaenda kusema ya kwamba nitabubujisha mito jangwani. Wakati ambapo Mungu anasema nitatoa mito, nitabubujisha mito, mito itabubujika, maji yatabubujika katika ukavu, katika jangwa. Unajua maji ni uhai, unajua maji ni tumaini. Wakati ambapo Mungu anasema katika jangwa, katika ukavu, maji yanaenda kububujika, ni kumaanisha ya kwamba Mungu ako na tumaini jipya alilolitengeneza katika maisha yako. Na kwa hivyo marafiki wamekucheka, marafiki wamekuongea, maadui wameendelea kuongezeka. Bosi yako kazini hata amekupatia ultimatum ya kwamba anaenda kukufuta, amekuthreaten. Wacha nikwambie, Mungu amejitokeza na kile ambacho anahitaji kutoka kwako ni uache kufikiria mambo yaliyopita, ni uache kung'ang'ania mambo yaliyopita, umuachirie kufanya jambo jipya. Na jambo jipya ni ya kwamba njia inaenda kufanyika, mito inaenda kububujika katika ukavu na katika jangwa ya maisha yako. Je, tumaini lako umeliweka wapi?
Tumaini lako umeliweka wapi? Msingi wa tumaini lako uko wapi? Macho yako yamemlenga nani? Wanaolenga macho yao kwa Mungu, huu unabii ni wao. Waliokumbatia wokovu wa kweli, huu unabii ni wao. Walioachana na dhambi na uchafu na uofu na uasi na unajisi, huu unabii ni wao. Waliokumbatia maisha ya utakatifu, maisha ya kumheshimu Mungu, maisha ya kumfatia Mungu nafasi yake, huu unabii ni wao. Mungu anaenda kufikisha kilio hicho mwisho. Huo ugonjwa, hayo maradhi yaliyoendelea kukusukuma, Bwana anaenda kuyafikisha mwisho. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba anatengeneza njia. Biblia imesema ya kwamba maji yanaenda kububujika. Hivyo ni kumaanisha uhai unaendelea kutimia katika maisha yako. Yesu Kristo mwana wa Mungu siku moja akasema ya kwamba nilidhihirishwa ili muwe na uhai na muwe nao tele. Yaani Yesu mwana wa Mungu alidhihirishwa, alionekana, alitokea, ndivyo sisi tuwe na uhai na tuwe nao tele. Lakini swali ni je, imani yako umeiweka wapi? Wengine wameweka imani zao katika dini zao. Wengine wanasema dini yetu inafanya hivi, inafanya vile. Kile ambacho Mungu anahitaji sio imani ya dini, sio imani kwa mchungaji wako, sio imani kwa traditions za kanisa lako, ni imani katika yeye aliye mwanzilishi na mkamilishi wa imani yote kwa kanisa nyakati hizi za mwisho. Je, ni jambo gani lililokufunga? Yesu mwana wa Mungu ametiwa mafuta awahubirie waliozetwa ya kwamba wanaenda kufunguliwa, walio mateka wanaenda kukombolewa, awahubirie waliofunjika moyo wanaenda kupokea tumaini, na atangaze mwaka wa kukubalika katika maisha ya mwanadamu. Mwaka wa kukubalika kwako ni mwaka huu. Mwaka wa kukubalika kwako ni wakati huu. Mwaka wa kukubalika kwako umedhihirishwa. Unyakue kwa imani. Lenga macho yako kwa Kristo, mwanzilishi na mkamilishi wa imani yote. Katika jangwa kutapatikana njia, katika ukavu maji yanaenda kububujika. Bwana anaenda kuinua uhai tele katika maisha yako. Funga macho tuombe pamoja. Baba, katika jina kuu na takatifu la mwanao Yesu Kristo, nimekuheshimu Mungu wangu na Bwana wangu kwa ajili ya neno lako la kuumba tumaini jipya katika maisha ya wote waliovunjika moyo. Na mkabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako Bwana, ukamkumbuka, ukamrehemu, ukamubariki, ukanyosha mkono wako juu yake na ukaendelea kumuinua katika jina la Yesu Kristo. Mwingine amepitia katika ukavu, mwingine jangwa imekuwa ndefu mno. Baba, na kuomba ukatengeneza njia. Baba, na kuomba maji yakabubujika. Baba, na kuomba ukadhihirisha uhai tele katika maisha ya mtazamaji huyu katika jina la Yesu Kristo. Nimechukua nguvu na mamlaka, nimeharibu na kuangamiza mipango yote ya shetani iliyopangwa kinyume na maisha ya mtazamaji yule katika jina la Yesu Kristo. Nimeasaka mapepo yote ya angani, nimeasaka mapepo yote ya nchi kavu, nimeasaka mapepo yote ya baharini, na kwa imani nimeyaweka chini ya nyayo zangu katika jina la Yesu Kristo. Nimetangaza kufunguliwa, nimetangaza ukombozi, nimetangaza tumaini, nimetangaza mwanzo mpya, nimetangaza uhai tele katika maisha ya yeyote anayenitazama mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako. Endelea kulifuatilia na kulitimiza katika maisha ya kanisa nyakati hizi za mwisho. Baba, nimekuomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen, amen, amen. Mungu akubariki na Mungu awe pamoja nawe. Asante.